Ingawa ziara yake katika kanisa la St. Joseph the Worker lililoko mtaani Kangemi ilikuwa ya kihistoria, huenda ujumbe aliowasilisha kupitia hotuba yake ukasalia kukumbukwa zaidi.
All the others who are already with His Eminence, I can.
Licha yake kuwa mgeni aliyekuwa ameizuru Kenya kwa mara ya kwanza, kauli zake ziliangazia matatizo na hali zinazowakumba Wakenya, hasa wale wa tabaka la chini, ukiwemo umasikini, unyanyasaji na kubaguliwa katika hali tofauti. Hali alizosema huwatia vijana hasa kutoka mitaa ya mabanda katika mtego wa kuwanasa na kuwahusisha katika uhuni.
Pero sí en otros que llevan.
To see these signs of good living that increase daily in your midst in no way entails a disregard for the dreadful injustice of urban exclusion. These are wounds inflicted by minorities who cling to power and wealth, who selfishly squander, while a growing majority is forced to flee to abandoned, filthy, and run-down peripheries.
Huku akitumia mfano wa maisha katika mitaa ya mabanda, kiongozi huyo alionya dhidi ya watu kuishi kwa misingi ya tabaka na hali zao za maisha kwa manufaa ya kukuza utangamano kamili. Aidha, aliguzia suala la mizozo ya ardhi na kuonya kuwa desturi za watu kujipa ardhi bila ya kuzingatia sheria ni hatari kwa udhabiti na utulivu wa nchi. Ikizingatiwa kuwa Papa Francis alilenga zaidi kuyaangazia masuala ya maisha ya watoto waishio katika mitaa ya mabanda kama vile Kangemi, Mathare na Kibera, hakusita kuangazia suala la kodi za nyumba ambazo zimekuwa na utata zaidi. Shadrack Miti, QTV.